Karibuni, karibuni, karibuni mabibi na mabwana. M.M Mwanakijiji, wengi wanazungumza, wengi wanasema, na sisi tutazungumza, tutasikika. Karibuni. Mbona yalianza? Yalianza, huyu akasema, akatoa maoni tu.
Kwa hiyo cha kwanza ni hicho kwamba wakuu wa vyombo wateuliwe na Mheshimiwa Rais, lakini wakitaka kuondolewa angalau sababu za kuondolewa zipelekwe kwenye idara, kwenye kamati ya ulinzi na usalama na mambo ya nchi za nje ya Bunge, ili tuone huyu mtu anaondolewa kwa sababu hakulinda masilahi ya nchi au nini. Cha pili, masilahi ya vijana wetu.
Akasema, sema mimi nazungumza kama Mtanzania tu. Walikubali? Hapana. Akaja Rais Samia.
Tukitoa mwanya, ndugu zangu, tukipitisha wanaotafuta tu na mie ni wemo, ndio tunapata wale wanaokwenda huko, chama kinakuwa Gwajima nice.
Yeah? Gwajima nice.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile tusigwajimanize chama chetu, magwajima tuyaache nje.
Karibuni, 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 karibuni wa Tanzania, karibuni, karibuni popote pale mlipo. Mimi ni M.M Mwanakijiji nikizungumza nanyi nje kidogo ya jiji la Detroit. Watu wengi wametoa maoni, wengi wametoa mawazo, wengi wamelalamika, wengine wamelia, wengine wamenuna, wengine wanasema funga huyu, chapa huyu, apotee huyu, atekwe yule. Maneno ni mengi, lakini tukikaa chini kutafakari, basi na sisi wengine tumesema tutatoa maoni. Karibuni. Nafurahi kwamba tunakutana tena mwaka huu wa uchaguzi, mwaka wa uamuzi. Karibuni sana kutoka pande zote za dunia. Ndugu zanguni, kuna mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza. Matukio yanabadilika siku kwa siku, mapya yanatokea, ya zamani yanarudi, na tuliofikiri labda yamepita yanakuja tena. Binafsi naguswa na mambo mengi katika yanayoendelea nchini sasa hivi. Mengine yanasikitisha sana, lakini mengine ni marudio ya mambo ambayo yamekuwa yakitokea miaka 20. Imekuwa yani ni kawaida kila tunapofika mwaka wa uchaguzi kuna matukio yanayotokea ambayo yanatuonyesha kama tunaenda mbele au tunarudi nyuma. Kwa mfano, swala la mgogoro ndani ya Chadema. Hili nalo limekuwa ni kawaida sasa. Sijui kama watu wengine wameona hili au wanafikiri ni mapya. Inapofika wakati wa uchaguzi mkuu, Chadema inapata shida. Inapata shida. Hii nitalizungumza kwa wakati mwingine. Leo nataka nizungumzie la Gwajima zaidi. Lakini pia kuna mambo ambayo yalitokea ya Wakenya walikuja kusikiliza kesi ya Lissu na matukio ya huko nayo yaliyotokea. Nitaka nizungumze wakati ule, lakini nasema yape muda tu, yape muda mwanakijiji. Sababu haya mambo bana hayaishi vivi. Kuna kesi ya Lissu ya uchochezi na ya uhaini. Kuna mambo mengi ambayo ukikaa kutafakari, ukikaa chini kutafakari, lazima unajiuliza, hivi tuna tatizo gani sisi kama taifa, kama wananchi? Shida yetu iko wapi? Mambo ambayo nafikiri sasa hivi tutakuwa tu tunasonga mbele kuangalia, unakuta kwamba tumerudi nyuma pale pale. Yaani mambo ni yale yale. Watu wengine wanafikiri ni mapya, hakuna. Swala la utekaji nalo ni jambo ambalo naweza kulizungumzia. Sidhani kama nitazungumza vitu vingi sana leo, introduction tu kwa wale ambao hawajawahi kunisikiliza. Tumekuwa kwenye mitandao ya jamii zaidi ya miaka 20 na kitu sasa. Podcast wa kwanza Mtanzania. Amekuwa kwenye mambo ya YouTube haya zaidi ya miaka 14 sasa. Tutake break hapa nyuma, hata sasa hivi sijarudi katika full nondo. Lakini niseme tu ya kwamba kuna mambo ambayo yanatokea lazima ya kufanye wewe kama Mtanzania kujiuliza. Swala la Gwajima nimesema nitazungumza hili kidogo kwa undani kwa sababu ningetumia maneno mabaya au makali. Niseme tu kwamba ni jambo la kusikitisha kwa vipande vyote. Kwanza, Alichosema Gwajima alipoita waandishi wa habari, hakuna jambo jipya. Yaani kama kuna mtu amekereka serikalini, basi huyu mtu labda anatoka sayari ya Zebaki. Kwa sababu hakuna lililosemwa na Gwajima ambalo ni jipya kwa Watanzania au jipya katika mijadala ya kila siku ya kisiasa. Mambo ya utekwaji, yaani Gwajima amezungumza juzi, utazani hili limeanza kutokea chini ya Samia. Wengine wanazungumza kana kwamba hili lilikuwa linatokea sana wakati wa Magufuli. Wengine watu wameshasahau kabisa mambo ya ulimboka hapa. Wamesahau. Wamesahau yaliyotokea Igunga. Wamesahau yaliyotokea Mwanza pale. Tena kwa wakati wa uchaguzi mkuu 2010. Watu wanasahau kabisa kwamba alichokisema Gwajima sio kipi. Sasa haina maana kwamba kizoeleke. Ninachosema tu ni kwamba mtu yote ambaye ametaharuki serikalini kusema kwamba Gwajima kwa nini anazungumza hivi, anaipaka, anaichafua. No. Gwajima hakuichafua serikali. Serikali ilikuwa imechafuka muda mrefu tu uliopita. Anachoweza kufanya labda amerushia tope jingine tu. Sasa aliyechafuka huwezi kumchafua. Sijui bwana mnanipata eh? Kwa hiyo hilo ni moja. Kwa hiyo ndio nasema ni jambo la kusikitisha kwa sababu hiyo kwamba hakukuwa na jambo jipya la kuishtua nchi. Mapendekezo yake, hilo pendekezo la kwanza la kurudisha sijui kutaka kuona wabunge wanapewa sababu, kiongozi mkubwa hivi vyombo vya dola akiondolewa rais atoe sababu, sijui apeleke kwenye bunge kamati ya no, hakuna sababu, hakuna nchi ambayo inaweza kufanya hivyo. These people serve at the pleasure of the president. Huwezi ukamfunga mkono rais kwa taratibu kama hizo, ama sivyo atawezaje kufanya kazi? Akimwambia mkuu wa usalama taifa usifanye hivi, na yule mkuu wa usalama wa taifa akabisha, na yeye ana maslahi yake kama alivyokuwa anazungumza Gwajima. Sasa ina maana rais ashindwe kumfukuza? No. There are positions in government, in public service ambazo tunasema you serve at the pleasure of the president. Miongoni mwao ni mawaziri, wakuu wa vyombo mbalimbali vya usalama. Ni lazima rais awe na uhuru wote, ama kuwaajiri au kuwafukuza. Kwa hiyo hilo kwangu ilikuwa a non-starter. It's a non-starter. Mnachoweza kufanya tu ni kuweka utaratibu wa kuwa vet kabla hawajaingia. Yaani rais anaweza akapendekeza, wakaletwa bungeni, mkawapigia kura. Wakishaingia they have to serve the pleasure of the president. Huwezi tu kwenda kunani. Lakini pia mjue kuna nafasi ambazo rais hawezi tu kufukuza. Rais hawezi kufukuza majaji wa mahakama kuu akijisikia tu. Anaweza akamteua hivi, lakini kusema kwamba anakufukuza hawezi. Kwa hiyo kuna positions ambazo zina safeguards tayari kuhakikisha kwamba wale watu wanafanya kazi kwa weledi na kwa uhuru. Sasa kama wao wenyewe wafanye kazi kwa weledi na uhuru, au sasa ni masuala mengine. Kwa hiyo nitaka niseme kwamba Gwajima alichokisema hakikuwa kipya. Kama kuna mtu amekasirika serikalini, labda huyu kama nilivyosema hajakaa Tanzania au hajafuatilia siasa za Tanzania kwa miaka 20 na kitu. Mambo ya utekwaji si mapya. Mimi niliandika zaidi ya miaka 15 iliyopita kwenye Jamii Forums huko. Alichouliza kwamba akitekwa mtoto wa mkubwa nini, tulishauliza sisi hiyo miaka mingapi sijui huko nyuma. Hakuna jambo jipya, hakukuwa na sababu ya kutaharuki. Lakini jambo la pili ambalo binafsi pia linashangaza ni kwamba, sio linashangaza, Gwajima ni mwanasiasa jamani. Aliamua kuingia siasa. Kama mwanasiasa ashughulike haya mambo kisiasa. Usije, na mimi nafikiri hapa serikali ina point nzuri tu. Tunaweza tusiipende, lakini ni point nzuri. Swala la kanisa au misikiti au nini, watu wanaruhusiwa kuhubiri mambo yote ya imani na nini. Watu wamekuwa wakihubiri muda mrefu. Lakini vita aliyoianzisha Gwajima alianzisha nje ya kanisa, akairudisha ndani ya kanisa. Hapo alikosea. Alipokuja nje, kama alitaka kuwajibu serikali angerudi tena huku kunje, asiwaambie serikali huku, akakimbilia kanisani ili serikali imfuate kanisani kuleta mgongano na Wakristo. Hii hakuna sababu. Hakukuwa na sababu. Lakini cha kushangaza, sijaelewa kwa nini polisi imeenda usiku kwenye kanisa la Ufufuo hapo. Hakukuwa na sababu. Mbona miaka yote mnawaita hawa watu? Sijaelewa kulikuwa na sababu gani ya msingi ya kupeleka watu makanisani, vyombo vya dola makanisani. Mtawafuata mashehe msikitini, mtawafuata nini mapadri wakiwa wanaadhimisha misa? Kama kuna mtu ana tatizo na mmesema ni Gwajima, mbona mmekuwa mkiwaita? Watu wanapewa wito aende.
Gwajima angeweza kwenda, hakukuwa na sababu ya kumfuata kanisani. Hilo kidogo linashangaza, hakukuwa na sababu. It's unnecessary. Niliweke hivyo. Kuna mambo mengine ambayo yanaendelea ambayo tutaendelea kuyazungumza, lakini leo tu kwa ajili ya utangulizi kukumbushana, nitalirudia hili tena. Nitajaribu kuja angalau mara moja kwa wiki. Tunavyoendelea kuelekea uchaguzi tutakuwa tunaongeza ongeza episodes. Lakini karibu, nafurahi kuwa nanyi tena. Kama huja subscribe, subscribe. One of the oldest YouTubers hapa, podcaster original. Tutaweza kuleta interview nyingine na nini, lakini nitaka niseme mambo hayo tu kwenye hili swala la Gwajima. Halikuwa na sababu zozote zile, limefanya kuwa kubwa na serikali. Yaani serikali wamegeuza kipele kwa jipu. Mimi ni MM Mwanakijiji, tukutane tena next time.